Iya. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Iya. Amesikia matatizo yako.
Tawili.
Leta mkono wako huko. Pole sana, pole sana. Matatizo ambayo wewe uko nayo, matatizo ambayo ni makubwa, matatizo ambayo ni mazito.
Tawili.
Ile mdudu wako ile ambaye amepata wewe mgongoni, ile mdogo wako ana matatizo na anateseka sana.
Tawili.
Sasa kwenye ile mateso, kama kidogo angechelewa tayari ile mdudu wako anapoteza, ila kwa sababu amewahi kufika mapema na amefika kwa wasee, sisi tuna tabia moja au kawaida yetu sisi, ambaye kama mtu anakuja ana shida, sisi tuko tayari kumsaidia tena kiroho safi kabisa.
Tawili.
Yeah.
Tawili.
Ile mdudu yako ile anakuja katika mazingira ambayo ya kutatanisha, anazungumza na wewe, wewe anasikia sauti yake, lakini sura yake haoni. Ile mdogo wako amechukuliwa na watu wabaya,
Tawili.
Mke wangu vipi?
Vipi kuhusu nini?
Mimi nashangaa hayo mabegi wapi saizi?
Eti haya mabegi saizi ni wapi? Naondoka nyumbani kwetu. Nimechoka kukaa na mwanaume ambaye hajitambui. Hapa nilipo mwanzo mimi umri unaenda. Mashavu haya hapa sasa kuning'inia nataka kuchuma kunde. Nikae hapo ulipo utaki wewe nizae utaki nini unataka nikae tu? Eti mke wangu ndio ulivyoambiwa dini ndio nasema hivyo. Mimi mwenzangu siwezi. Wewe endelea kukaa, endelea kulabata, mie kwa heri.
Unajua mke wangu unachekesha sana. Kwa sababu bado sikuelewi maana unachomaanisha ni kitu.
Utanielewa wakati
Eh, wewe unamaanisha kitu gani? Unachomaanisha ni kitu gani?
Namaanisha kwamba nimechoka kukaa nyumbani kwako. Kama kuna uwezekano kunipa talaka yangu nipe. Yaani mimi niko nyumbani kwetu tena kwako sirudi. Nimekuchoka.
na ile mkuu yao anataka akule nyama. Sasa kwa bahati nzuri bado hajakula nyama, na hizi siku za karibuni ambaye siku ya mbele hiyo tayari amepanga kwamba anataka kula nyama ili apoteze kabisa.
Tawili.
Sasa kwa sababu amepanga kule nyama, iko siku atakula, lakini kwa sababu wao amefikisha matatizo kwetu sisi anasaidia wewe tena kiroho safi, na ndugu yako atakuja tena atarudi msima kabisa, kwa sababu ile bado hawajagusa kiungo wake hata mmoja.
Tawili.
Sisi tutasaidia, sisi tutakupa wewe dawa, dawa ambayo wewe ataoga kwanza, wewe atakuwa ana nguvu. Tukikupa ile dawa hata mchawi hawezi kusogelea wewe.
Tawili.
Afu nyingine atakwenda atatengeneza huko, mwaga mwaga ile ndugu yako, hiyo dawa anavuta ile ndugu yako anakuja na ile mtu hawezi, ile mtu mchawi tena hawezi tena kufanya chochote kwa sababu hiyo dawa ana nguvu tena. Yeah.
Tawili. Tawili.
Manake hiyo dawa atakuwa na nguvu ya kuzuia ile mchawi, ile mchawi anakuwa hana nguvu. Kwa hiyo nyama hawatakuta tena nyama ya ndugu yako. Na kama akirudi nyumbani tu ile akirudi, nataka amlete tayari mimi amtengeneze, ampe dawa na wewe pia akupe dawa. Yaani wewe muishi yale maisha ambaye ni nzuri ambaye binadamu anatakiwa kuishi. Yeah.
Tawili.
Basi kiti mimi akiondoka akwambie kiti taye bwana, ile Masai amekuja amesema kwamba ile ndugu yangu bwana, ili aweze kurudisha, mpea dawa, dawa ambayo utaoga wewe, alafu nyingine atakwenda atamwaga kule, ile ndugu yako hawezi kuja, anaachiwe kule na wachawi.
Ya?
Tawile.
Hapo ameelewa?
Nimeelewa.
Sawa, pia sasa.
Sasa na mimi nilikuwa nataka nikuulize kwamba ondoka ya kwenu, yani kwenda huko kwenu, lengo lako ni kwenda kupumzika au lengo lako nataka tuachane mimi na wewe?
Nataka talaka yangu. Nipe niondoke nyumbani kwetu, nimechoka tabia zako za kichenzi.
Sasa punguza sauti kidogo. Sio kama kuna uwezekano. Sikiliza wewe mwanamke. Taratibu za talaka mimi nazijua, lakini unachokifanya wewe hakipo. Umeshaelewa? Uwezi kubeba tu mamizigo yako hapa unaenda kwenu useme kwamba ndio mimi nimekupa talaka. Tena hiyo ondoa katika kichwa chako. Na watana hao baba zako kwenu huko.
Ndio.
Wakubwa hapo wamesema kwamba ndugu yangu ana matatizo makubwa sana.
Ndio.
Na kama ningechelewa basi wangeweza hata kumla nyama.
Ndio.
Na hapa ilipo siku yoyote wanaweza wakamla nyama. Ila ni vizuri ningewahi kuja hapa itasaidia. Kwa hiyo wamesema unipatie dawa.
Ndio.
Dawa ambayo mimi nikioga kwanza nitakuwa mimi nina kinga, nitakuwa na nguvu. Alafu pili dawa hiyo ndio itakayoweza kumrudisha ndugu yangu.
Sawa. Usipoteze muda.
Hii dawa utaitumia baada ya siku 3. Hakikisha siku ya 3 jioni ndio unaitumia.
Wakisubutu kukupokea bila ridhaa yangu mimi kutoa kukupa talaka, ujue nitawafanya kitu kibaya. Lakini sitaki tufike huko. Sawa? Taratibu za talaka zipo, na mimi nachokuomba turudi nyumbani twende nikakupe talaka yako. Hiyo talaka itakuwa na faida kwako. Hata ukienda kwenu utampa baba yako, utampa mama yako na wajomba zako wote, na utakuwa na amani katika maisha yako.
Ndio nilichokupona kitaka hicho. Twende ukanigea talaka yangu niondoke, nimekuchoka. Mnanisumbua nisumbua kitu gani? Mwanaume ufupi tafikiri kisturi. Katika wanaume kwamba utoka utatoka utapita mlango gani?
Sasa
Twende ukanipe. Au mwanaume gani? Unaniletea usumbufu mimi kijichonyea hata kieleweke kunipotezea muda wa bure.
alafu sikiliza wewe mwanamke. Ukiongea sana naweza kukupiga, umeelewa?
Nipige kama mwanaume kweli nipige.
Kwa hiyo nichukulia kwamba mimi namna gani?
Wewe una shida gani hapa eh? Wewe una tatizo gani hapa eh? Eh? Sawa, nikusaidie. Unafanya nini hapa eneo kama hili peke yako? Una shida gani? Tumbo. Hey, jamani. Hebu angalia sehemu kama hii kweli uko peke yako unasema tumbo, hauna mtu hapa wewe? Basi nyanyuka. Jikaze basi kidogo. Jikaze. Nikuache mimi nawezaje kukuacha hapa? Pole basi, jikaze. Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia yani ndugu yako atakukuta hapa?
Nikuta hapa kaka.
We, jamani. Sasa kwa nini kule kuwa naye? Sasa jamani. Jamani.
Kaka yangu ubarikiwe sana. Huyu ni ndugu yangu huyu.
Aha.
Umemkuta wapi?
Mabondeni huko.
Asante sana, nataka kumfikisha hapa.
Haya sawa. Naomba muwe uangalifu. Unajua anaumwa huyu eh?
Usijali kaka yangu, amefika hapa, amefika.
Sawa sawa.
Jikaze, jikaze.
Sawa dada.